Miiko ya viongozi. Jana nilishia, aliyeandika ndio anaweza kuniambia niliishia wapi. Walioko kichwani vichwa haviaminiki sana. Hata kichwa chako usikiamini sana kwamba kinaweza kaweka vitu vingi. Kuna saa nyingine huwa kina float alafu kinaharibu. Ila karatasi haisemi uongo. Sentence. Hebu sema, haya ulikuwa unataka kusema. Sema sentence unayodhani kwamba huenda ndipo nilipoishia. Hakuna anayekumbuka. Hata nikiamua kurudia somo la jana narudia hivyo hivyo, naanzia hapo hapo. Miiko ya uongozi. Kuna aina tofauti za viongozi, lakini zote zina makusudi, zinamkusudia Kristo na utakatifu wake na watu wake. Uongozi tunaozungumzia ni kweli kwamba aina ya viongozi iko mpaka kwa serikali na kadhalika, lakini hapa nakazana zaidi na uongozi wa kikanisa. Biblia inasemaje? Kiongozi ana miiko ya aina gani? Ninataja miiko kadhaa. Sasa wale wasomaji watanisaidia kusoma katika kitabu kile cha Petro wa pili wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 na wa 3. Alafu huenda nitahitaji mwingine pia asome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10, sura ya 2 mstari wa 12 mpaka ule wa 17. Hapo tutakuwa tumepata aina au baadhi ya maonyo kwa viongozi. Unajua kiongozi ni mtu anayeongoza, ni mtu anayetangulia wenzake. Sasa niombe nisomewe miiko, nasoma mafungu machache tu haya niliyotaja, miiko kwa viongozi. Nimesema Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 na wa 3. Naomba usome. Leo fanya bidii na wewe usome, maana jana hukusoma. Petro wa kwanza sura ya 5. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 na wa 3 au hadi wa 3. Haya, aliyepata anaweza akasoma. Alafu na wote akishamaliza kusoma tu linalofuata ni swali. Ni mwiko gani ambao unatajwa hapo? Soma. Hebu ngoja upewe, naona kama
Anasema, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wafanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
asante. Nimesema akimaliza kusoma kitakachofuata ni swali. Kinachofuata ni swali. Ni mwiko, ni aina gani ya miiko imetajwa hapo? Tunazungumzia uongozi wa kikanisa kanisa, kwa hiyo uzingatie kwamba tunapozungumza miiko tunazungumza pia katika mazingira ya kikanisa. Ni mwiko gani uliotajwa hapo au ni miiko gani iliyotajwa katika fungu hilo? Mtu mmoja anaweza akataja moja, si unaibia hapa hata kwenye kitabu tu hapo hapo. Kwenye fungu hilo lililosomwa, si unaibia tu hapo majibu, unataja kamoja, mwingine anataja kengine, mnakuwa tumeongea. Naam baba.
Mwiko uliotajwa hapo, mwiko uliotajwa ni kiongozi ambaye atafanya kazi ya Mungu bila malipo.
Naam. Asiyehitaji malipo fedha, japokuwa naye ametaja pesa ya aibu, kwa maana kwamba kwa mfano kama tunazungumzia uongozi na masuala ya kikanisa, unakuta mtu ameombea watu na anataka alipwe, au kulipwa kwa forgery, kwa chenga chenga kidogo, kutafuta faida katika malipo.
Asiyehitaji malipo.
Kingine katika mafungu haya hayo, iba tu kwenye fungu hilo hilo kuna pointi zimetajwa hapo Kwamba asiwe, asifanye, asi. Jamani, si mna Biblia? Hata ukiambia mtihani uibie, unashindwa hata kuibia kwenye mtihani. Unapewa na mahali pa kuibia, pa kuzungumza. Basi kwa kuwa hakuna wazungumzaji nitaendelea. Kiongozi hatakiwi kuwa mtawala dhalimu. Hatakiwi awe mtawala wa mabavu. Haongozi kama anavyotaka yeye mwenyewe. Hapaswi kuwa mtu anayejiinua ili kusudi aonekane kwamba ndiye. Unajua kuna saa nyingine hata uongozi, iwe ni mhubiri, iwe ni mambo ya kanisani, unaweza kushangaa mtu anakuambia mimi ndio niliyefanya. Yaani mwaka fulani mimi ndio nimefanya, mimi. Yaani ukiona mtu anakazana sana na mimi, ni kana kwamba anataka kutumia ile position, ile eneo lake kujiinua ili aonekane kwamba yeye ndiye aliyehubiri, ndiye aliyefanya ile effort, na nilipofanya ile effort watu walibatizwa, na mimi sichezi na mapepo, mimi ndiye niliyefanya. Sasa kule kujiinua hakutakiwi katika masuala ya uongozi, hasa uongozi wa kikanisa ambao utakuwa ni uongozi wa kiroho. Hivyo mwenye kuongoza anaongoza si kama atakavyo. Tena ametamka akasema, sio kama wanaojifanya mabwana juu ya watumikao. Ndiyo maana katika aina fulani za kiuongozi tazirudia rudia tu ambazo tunazirudia kila siku, zinaonyesha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja. Ni mwiko kwa kiongozi kugandamiza watu, ni mwiko kwa kiongozi kulazimisha utendaji, ni mwiko kwa kiongozi kufanya anavyotaka yeye mwenyewe, ni mwiko kwa kiongozi hata kufanya yeye mwenyewe bila kushirikisha wenzake, ni mwiko kwa kiongozi kupata au kupata mapato, kutamani fedha au mapato ya udhalimu. Sasa tunapozungumzia kanisani, mapato yetu huenda yaliyoko ya kikanisa kuna aina mbili. Kiongozi anaweza akawa na sifa mbaya hata huko njiani, kupewa, kuchukua chukua hela za watu, kukopa kopa au kuhongwa. Kama wewe ni mfanyakazi kati ya wale wanaofanya kazi ambazo ni nyeti kidogo, unaweza kuta kuna kanafasi kakupewa posho ili utoe favor kwa mtu mwingine. Hizo ni fedha za aibu. Kama ni biashara, unaweza ukazunguka ujanja, kitu cha shilingi 1000 unauza 5000 au ukaandika ni 5000 na ukajipatia fedha kwa njia ambazo sio sahihi. Hata kama ni huko ulimwenguni, bado sifa ya kiongozi ni mwiko kupata hela iliyo isiyo sahihi. Kuna wakati mwingine hata sadaka zinazokusanywa kanisani na mipango ya kanisa inayofanyika, tunajenga au tunaendesha makambi, kuna masuala ya bajeti iliyoko hapo inayoshughulikiwa. Basi mtu yoyote miongoni mwa viongozi wa kanisa au viongozi wa taasisi au kikundi, kwaya, nini chochote kile, asijihusishe katika kupata hela au kutumia hela ambayo itakuwa imefanya kwa njia ya udhalimu. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na pesa au kuwa na gari, kuwa na nyumba, lakini ambayo ina kumbukumbu za udhalimu, kwamba ulidhulumu mtu au uliiba sadaka au uliiba zaka au uliiba katika mafungu ya ujenzi na wewe ukajijengea au ukanunua gari kwa kutumia fedha iliyopatikana kanisani. Ni aibu kwa kiongozi. Tunakuwa makini kwa hilo pia, kwa sababu ulimwengu uko hivyo. Unaweza ukasoma pia sasa katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 12 hadi wa 17. Jitahidi usome. Wewe ulisoma jana tena. Haiwezekani huyo huyo akasoma kila siku Biblia hiyo hiyo, alafu huyo huyo mmoja na aliyesoma akasoma huyo huyo tena. Taka na mwingine mwingine asome bwana. Ila wasiposoma sikatai kusoma. Ni Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 17. Alafu wewe usikilize, kwa sababu ukishasikia tayari umepata majibu ya Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 17.
12 anasema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana.
Ndio.
13 Wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu, Wakati wao wote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake. 14 Naye huutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma, kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. 15 Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia, hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadri roho yako itakavyopenda. Ndipo husema sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi. La hunipi, basi nitaitwaa kwa nguvu. 17 Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana.
Dhambi yao ikawa kubwa sana kwa sababu walidharau dhabihu, sadaka ya Bwana. Hapa ni kisa kinachoonyesha waliopuuza masuala ya uongozi, lakini huduma iliyokuwa ikitolewa madhabahuni, sadaka zilipokuwa zikitolewa, basi wale vijana walikuja wakazitwaa. Kila mtu akatwaa. Anasema nyama zilipokuwa zikichemshwa, wao wanakuja na uma, wanachukua zile nzuri nzuri, wanaenda kula. Na siku akiwa anachinja, wanakuja wanasema, mzee amesema anataka nyama ambayo imechomwa, sio nyama iliyochemshwa. Kwa hiyo kateni ile nzuri nzuri muilete twende tukazee. Kwa hiyo kulikuwa na matumizi mabaya ya kupuuza matumizi ya sadaka iliyokuwa ikikusanywa. Kiongozi aliyewekwa anatumia kula kwa manufaa yake. Watoto wanakula, makuhani wanakula kwa manufaa yao, na matokeo yake dhambi ikawa imeingia au imehesabiwa kama ni dhambi kubwa, hasa ya kupuuza huduma na sadaka iliyokuwa ikitolewa na kwa ajili ya makuhani. Haitakiwi kutumia nafasi, hatakiwi kutumia nafasi yake. Hiyo ndio kwa ufupisho mwiko alionao kiongozi kwa kulingana na fungu hilo. Kiongozi hatakiwi kutumia nafasi yake ya uongozi kwa manufaa yake binafsi. Hii inaonyesha kwa mfano wana wa Eli na wengineo. Haitakiwi kutafuta manufaa binafsi katika huduma zetu za kikuhani, huduma zetu za kikanisa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakazana kufaidi, yani umekuwa kiongozi alafu unafaidi, unatumia nafasi ile kufaidi vitu vilivyopo kwa wengine, unawaacha, huenda unakula, kama ni pesa unajitwalia, kama ni sadaka unajitwalia, kama ni huduma, kama kuna vitu vinavyohitajika kufanyika unafanya kwa manufaa yako wewe, yani unafaidi huku ukihudumia wengine, bado hiyo nayo inahesabiwa kwamba ni makosa. Huduma zetu za kikanisa zinakidhi mahitaji ya watu, zinapaswa zikidhi mahitaji ya watu au huduma zetu za kanisa kwa ujumla. Lakini si mtu mmoja kwa kupitia kwa huduma ya kanisa yeye anajijenga. Kumekuwa na malalamiko wakati mwingine, unaweza kuta mtu amejenga, tuhuma kwamba labda ametumia hela za kanisa au amevaa au amekula au amefanyaje. Sasa hizo zote zinamuondoa mtu kwenye sifa za uongozi. Kuna wengine wanasema wanapiga cha juu. Kwenye mkutano kama hii, kwenye makambi kama haya, ile mchango unapochangwa mpaka umalizike, mpaka ukamilike, tuimalize, kuna wanaopiga cha juu. Kulikuwa na mikutano na semina zinaendeshwa, wale wanaoingia kwenye kamati wanatuhumiwa kwamba wanapiga cha juu, maana ng'ombe amenunuliwa shilingi 500,000, wanasema 800,000, na bajeti imeandikwa 800,000, na hivyo wanachinja ng'ombe wa 800,000, lakini pesa iliyolipwa kule shilingi 500,000. Sasa watu wanaotuhumiwa namna hiyo Kuwa na tuhuma sio vizuri, na hata wewe pia kumtuhumu mtu kama huna uhakika na unachokifikiria sio salama sana pia. Lakini basi Mwalimu Panga anasema ni vizuri kulaumiwa, lakini usikubali kulaumika. Usiwe mtu wa kulaumika, hata kama watakulaumu usiwe mtu wa kulaumika. Kwa nikiwa na maana kwamba hata kama watu watatuhumu kwamba Fungomeli amekula hela, lakini ikifuatiliwa inagundua kwamba hizo lawama ni za uongo, kwa maana kwamba halaumiki na hilo jambo, ijapokuwa kuna wanaolaumu kwamba yeye anahusika. Sasa ili kuepuka kuaibisha, ni vizuri mtu ukaishi maisha ambayo ya uongozi ambayo hayakuaibishi, hayakufanyi ulaumike, hata kama watu wanakulaumu, kwa sababu unafanya kwa kadri Mungu anavyokujalia. Lakini pia ni makosa, ni hatari kidogo kwa sisi wenyewe pia kuishi kwa kutuhumu. Mtu amechaguliwa tu kuwa mzee wa kanisa, akinunua tu baiskeli mnasema tumemweka tu mhazini mwaka huu tayari amenunua baiskeli. Amekuwa tu mhazini, mke wake tayari amenunulia gauni jipya. Yaani unakuwa na tuhuma na wasiwasi, kumbe ni matatizo ya umaskini wako. Ndio unaona tu mtu amenunua gauni unadhani kwamba ni hela ya kanisa imefanya nini, imetumika. Kwa hiyo hatuhamasishi pia watu kujenga jenga tabia za tuhuma pasipo stahili, ila ikiwepo basi iwe sahihi. Lakini pia si viongozi tunapaswa kuishi mazingira ambayo hatupaswi kulaumika, hata kama hao wanaotuhumu watakuwa wanalaumu. Na mwisho kwenye Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati 16 na mstari wa 19. Ambaye hajasoma naye asome kwa sasa. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 19. Hizo Biblia hizo sijui zina matatizo. Si mkaja na Biblia zilizofutika. Zingekuwa za mtandaoni ningesema labda zimefutwa, zime expire. Mpe tu hata huyo asome aliyeko tayari hapo, kama anayo asome. Hata kama narudia sio dhambi. Nitaka niwashirikishe sana, naona Biblia zote zimeganda.
Kumbukumbu la Torati 16:19 anasema usipotee, usipotee,
Anza tena.
anasema usipotee maamuzi wala usipendelee uso wa mtu wala usitwae rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza dawa ya wenye haki.
Haya. Hebu hiyo ya kwako inasema
Usipotoe.
usipotoe, sawa. Nisikie vya usipotee. Sasa hiyo ndio nilikuwa natafuta hiyo. Usipotoe, usipotoshe. Usipotoshe. Hapa ni tayari limejieleza lenyewe, na amesema usipokee rushwa, usipotoshe haki ya mwenye haki ukampotoshea haki yake kwa kutumia rushwa au udanganyifu. Hivyo basi mtu anayekuwa kiongozi katika swala la kiroho pia au kanisani na hata sehemu zinginezo pia, hapaswi kuwa mtu mwenye upendeleo, anayefanya kwa upendeleo, mwenye favor upande mmoja, wala asiwe mtu anayepokea rushwa. Mtu anayepokea rushwa, hata kama hajapokea rushwa ya fedha, lakini kushawishiwa kwa manufaa ya upande mmoja, kupotoa haki ya mtu mwingine ni mwiko kwa kiongozi. Hivyo ukiwa kiongozi wa kanisa, iwe kwa ngazi yoyote ile au kiongozi katika jamii nyingine yoyote ile, hupaswi kuhusishwa na rushwa wala kupotosha ukweli kwenye haki ya mtu mwingine au jambo fulani linalotendeka kanisani. Hatupaswi kupotosha, na kiongozi hapaswi kuegemea upande mmoja, kwa sababu huku kuna wajomba zake, huku kuna baba zake, au hawa anaowaelemea. Wakati mwingine ndio nguzo ya kanisa, ndiye aliyetujengea hili kanisa, ndiye aliyetuwekea mabati, Ndiye aliyetununulia vyombo vya muziki. Sasa tukimbana sana huku inakuwaje? Kwa hiyo mnaamua kulemea upande wake, kumpa haki na kunyima mtu fulani au jambo fulani, kulipotosha ili kusudi kumpa haki au kumfeva yule aliyechangia kanisani. Hiyo nayo ni rushwa, maana utageuza hicho kinanda kitageuka kama rushwa. Roho ya unabii, Mama Ellen G. White katika kitabu cha Desire of Ages, Tumaini Kuu, ukurasa wa 417, Mama Ellen G. White anasema kiongozi wa kweli hatumii mamlaka yake kwa kuwatumikisha wengine kwake, bali hujitolea kwa upendo kama Kristo alivyojitolea. Kiongozi wa kiroho na kiongozi wa kweli hawatumikishi wengine kwa manufaa yake au kama anavyotaka yeye mwenyewe, bali hutumia nafasi hiyo kuwafikia wengine kwa upendo na kwa kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilitaja sana habari ya kujitoa, kwamba shughuli nyingi za kanisa kwa kweli tunajitolea. Watu wanafanya kazi kwa kujitolea, wanafanya kazi kwa hiari, kwa gharama kubwa tu, lakini matokeo yake ni manufaa kwa kanisa, sio kwa manufaa yao. Na hivyo hatufanyi kwa kulazimisha wengine. Miiko ya kiongozi ni kuepuka dhambi za uongozi ambazo huharibu roho na kuharibu umoja wa kanisa. Dhambi zozote, tabia zozote ambazo zinavuruga umoja wa kanisa katika utendaji wa kazi ya Mungu, kiongozi anapaswa aziepuke. Nirudi kwa sababu sina swali hapa, nirudi kwa pointi moja hapo. Nilizungumza aina za uongozi. Sasa ninagusa kidogo, nirudi mahali fulani hapa. Mfano mkuu wa uongozi wa Yesu Kristo, mfano wa Yesu, Yesu Kristo kama kiongozi. Tunaiga kwa Yesu. Tumeshatamka hapo mbele kwamba tunakwenda hivyo, lakini tunaiga kwa Yesu Kristo mfumo wa uongozi. Na tunaweza kusoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 8. Bado nafasi ya kusoma ipo kama ulikuwa hujawahi kusoma na unajua kusoma na kuandika. Sitaki nikusomee kila kitu. Unajua ukiwa busy kwa kufungua na kusoma tunakuwa tuko pamoja. Jana niliona pastor akiwaambia watu wasimame, maana sana naongea naona wengine hatuko pamoja. Sasa mimi nataka nione na wewe ukishughulika na Biblia yako nijue tuko pamoja. Ndio maana nataka usome. Ningeweza kuweka Biblia hapa nikasoma mafungu yote tu, sio kwamba yanashindikana kusoma. Haya, nimesema kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 8. Kuna aliyepata? Sasa naruhusu yote anayetaka kusoma anaweza kusoma, hata kama unarudia, hata kama utasoma mtu mmoja nitaruhusu ili nisichukue muda kutafuta mwingine.
Iweni na nia hiyo hiyo
Iweni na nia hiyo hiyo.
ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
Naam.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Mpaka mstari wa ngapi?
Mpaka mstari wa 8.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Mauti ya msalaba. Anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo, ambaye yeye hakuona kule kuwa sawa na Mungu, hakuona kule kuwa katika ufalme wa mbinguni kwamba ni kitu cha kujivunia, bali alijitoa akajishusha, naam, Akajishusha hata mauti, tena mauti ya msalaba. Mwandishi ameandika hivyo kwa makusudi, maana mauti sio mauti tu. Hakugongwa na gari kwamba alipata ajali akiwa anaenda Dar es Salaam, hapana. Maana kweli hata mchungaji akiwa anaenda kwenye effort akifa, mnaweza mkampongeza, alikufa akiwa anaenda kazini. Sasa Yesu hakufa kwa sababu alikuwa anaenda Yerusalemu akagongwa na ndege. Alikufa sio kifo cha ajali kwamba aligongwa na bodaboda. Hapana, alikufa. Ndio Paulo anaongeza anasema, naam, mauti ya namna gani? Ya msalaba, ambayo inaeleweka ni ya namna gani? Kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Na hivyo Yesu ndiye mfano bora wa kiongozi. Aliongoza kwa unyenyekevu na kwa kujishusha kutoka katika hadhi ya juu na kujishusha mpaka chini, mpaka kaburini. Yohana 10 mstari wa 11. Yohana 10 mstari wa 11. Yohana 10 mstari wa 11. Naam.
Anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Asante. Kiongozi mfano wa Yesu anasema, kiongozi, mimi ndiye mchungaji mwema, na mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sasa Yesu, kama ambavyo hata Paulo ametamka katika fungu lingine kabla ya Yohana, na Yohana akiwa anaandika hilo, amejitoa uhai wake kwa ajili ya wale anaowaongoza, sio kujinusuru. Unajua katika ulimwengu tunaoishi leo kumetokea vituko vingi katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiimani na ulimwengu wa kidini, katika mataifa mbalimbali au katika mataifa ya jirani. Mara unasikia kuna mtu amechoma watu, amewachomea kanisani. Kiongozi mchungaji ameagiza watu kwamba wafanye maombi mkesha mpaka Yesu aje, maana waliambiwa usiku Yesu anakuja. Alafu akamwaga, si alikuwa kibwetere, ameua watu mamia, wamemwagiwa petroli, alafu yeye mwenyewe hakufa, maana alichomoka akaenda, lakini wale waliowaahidi kwamba anaenda mbinguni wakafa. Juzi tu mwaka jana tu, kama sio mwaka jana kwenda mwaka huu, kwenda Nairobi hapo nani Mombasa hapo, kuna bwana mmoja Mackenzie ameua watu, wamekufa, kuwapeleka porini kwenda kuomba. Ni kuomba mpaka Yesu aje. Hakuna kula, ni kufunga na kuomba. Wanaona Yesu anakuja, wamefunga, wamekufa watu 300. Wanaokotwa porini, polisi wanakuja, unawapa chakula, wanasema hapana, tunaomba mpaka Yesu aje. Alafu Mackenzie mwenyewe yeye amekimbia, anakula kuku. Anakula kuku na mrija. Lakini watu 200 wako porini wamekufa, wengine wakaenda kuokolewa, kulazimishwa kupelekwa hospitalini, lakini mia na mia kadhaa wamefariki dunia. Sasa kiongozi ambaye yeye anawaambia watu nendeni, alafu yeye haendi, si mtu anayeongoza watu. Anasema anawasukuma kwenda kwake. Yeye alitoa uhai wake kwa ajili ya watu wake. Sasa sisi tunaweza tusitoe uhai, lakini viongozi walioko kanisani leo, moja ya sifa ambazo zingeweza kuwafanya wawe vizuri, wanajitoa, na ndivyo wanavyofanya hata sasa, hata mali zao. Mtu anatoa gari lake litumike. Mtu anatoa mali zake, si vije vitumike, viti vyangu viende vitumike kanisani. Yaani unajitoa mpaka na vitu ulivyo navyo viende vitumike kwa kazi ya Mungu. Yaani kiongozi anajitoa. Tunaposema kujitoa sio uhai peke yake. Unaweza ukatoa mali yako, una amplifier, lete, peleka kanisani kwenye effort, nyingine inafanyika kule, nyingine inafanyika huko, na wewe unaongoza na bado unatoa na vitu vyako vinatumika. Tukiwa na watu wa namna hiyo, hata kama hawajachaguliwa sana kuwa viongozi kwenye ngazi fulani fulani, tunapunguza sana gharama za kuendesha baadhi ya shughuli zetu endapo viongozi tulionao ni viongozi wa kujitoa, ambao wanajitoa kwa kujishusha na kujitoa kwa kutoa walicho nacho. Yesu yeye alitoa mpaka uhai wake. Sisi tunashindwa kutoa vile tulivyo navyo. Kwa hiyo kiongozi mfano wa Yesu Kristo ni kiongozi ambaye anajitoa, hata kama hutatoa uhai, lakini umejitoa kwa kiasi kikubwa Kwa ajili ya wale unaowatumikia. Mfano wa Yesu Kristo, Matendo 1 mstari wa kwanza. Yesu Kristo kama mfano wa kiongozi. Matendo 1 mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa kwanza.
Kitabu kile cha kwanza naliandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha.
Katika mambo yale ambayo Yesu alianza kufanya na kufanya nini? Na kufundisha. Hizo pointi mbili hizo ndio unaweza kuzichukua hapo. Hapa naweza nikasema aliishi kile alichokuwa akikisimamia au kukifundisha. Alianza, aliishi, ndio lugha naitumia hapa. Aliishi kile alichokifundisha. Unajua si rahisi sana kuhamasisha watu kutoa michango, wewe hutoi. Unawaandama wengine wafanye, wewe hufanyi. Na hivyo basi wale wanaojua Yesu Kristo aliishi na kufanya kile alichokifundisha. Wapendwa, niwaambie kwamba kama kuna injili nzuri na ambayo ni ya mfano mzuri, ni wa maisha ya mtu mmoja mmoja. Yaani maisha unayoishi yanaweza yakahubiri watu wengi kuliko hata ungepita na Biblia na kugawa vijuzuu. Maana maisha yanathibitisha kile kilichoko ndani yako. Kiongozi mwenye njozi anayetaka kuwa mfano wa Yesu ni yule ambaye anaanza kwa kuishi kile anachokifundisha. Anaishi kile anachokifundisha. Na hivyo ukimfundisha mtu, hata akikuona katika maisha yako, akiiona familia yako, akiona biashara yako, akiona shughuli zako unazofanya zinafanana na kile ambacho wewe unakifundisha kwa wengine. Na hivyo Yesu alikuwa kielelezo, na roho ya unabii inasema hivi: Kristo ndiye mfano mkuu wa uongozi. Yeye ndiye mchungaji mwema, na wote wanaoitwa kwa uongozi wanapaswa kufuata katika kujitoa na upendo. Hiyo inazungumza, imeandikwa katika kitabu cha huduma ya uponyaji, Ministry of Healing, ukurasa wa 496. Wale wanaoongoza wanapaswa kuishi kwa kujitoa, kwa upendo, na huku wakiishi kile wanachokifundisha. Uimbaji mzuri, imba kile, ishi kile unachoimba. Mwalimu mzuri, ishi kile unachofundisha. Mhubiri mzuri, ishi kile unachohubiri, ili kusudi mwenendo na wako na sauti yako na maneno na msisitizo vifanane na mwenendo wako unapotembea. Sauti yako iendane na wewe unapopita barabarani, kwa kuvaa, kwa kula, kwa kunywa. Mtume Paulo anasema basi kila mlapo, mnywapo au mtendapo jambo lolote, mengine hakuyataja, lolote, unavyovaa, unavyolala, unavyojenga, unavyoongea, unavyofanya, ufanyapo jambo lolote, fanyeni kwa utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Hivyo wapendwa, napenda nihitimishe kwa kusema hivi: Yesu Kristo alikuwa kiongozi. Kiongozi yeyote wa kidini lazima amtazame Yesu kama mfano na kielelezo cha uongozi wa kweli. Hapa tunazungumzia viongozi wa kanisani. Hata huko duniani tunahitaji watu wenye maadili mazuri, lakini hapa kwa kuwa nilikuwa nazungumza kikanisa, ninaomba tuwe wanyenyekevu, tuwe watu wa kujitoa, tuwe watu wa kuishi kile tunachofundisha. Tutambue miiko na mipaka yetu tuliyopangiwa. Kwa vile muda wetu wa makambi unaelekea kuisha, lakini tungepaswa pia tufahamu mzee wa kanisa anafanya nini. Hayo mengine yanaenda kwenye semina za kawaida, na kiongozi huyu mpaka wake ni wapi na huyu anaishia wapi, ili kusudi kuepuka migongano ambayo wakati mwingine huwa inatokeza kutokana na aina na namna ya watu unaowaongoza. Mungu awabariki, niwatakie kambi njema, niwatakie siku njema hadi utakapokutana tena kesho asubuhi kwa kipindi cha mwisho kabisa Katika kambi la Landanai 2025. Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, tufundishe kuwa viongozi, lakini tufanye pia kuwa viongozi. Na sisi Baba, tupe hekima na busara ya kuiga uongozi kutoka kwako, maana Yesu Kristo ulikuwa mfano kielelezo wa viongozi bora na wenye mafanikio. Ninaomba kila anayetamani kuwa kiongozi, na kwa kuwa sisi sote ni viongozi kwa namna moja au nyingine, tushushe viburi vyetu, shusha kiwango chetu cha ujuzi tulichonacho, tuweke miguuni mwako, tuige kutoka kwako, ili kusudi kanisa lako na jamii tunayoiongoza na jamii tunayoifundisha itambue kwamba hakika uongozi wa kikanisa ni uongozi unaoelekeza watu kuelekea katika ufalme wa mbinguni. Tufanye kuwa mfano ili sauti zetu na yale tunayoyaongea vifanane na ikamilishe ujumbe wowote tunaotoa kwa njia ya matendo yetu yanayoonekana pia kwa nje. Bariki kila mmoja, tubariki sote kwa jina la Kristo Bwana wetu. Amina.